Feisal na wachezaji wote wa Taifa Stars wapigwe viboko, ni wahujumu uchumi. Ni maneno ya shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga, lakini pia shabiki wa timu ya Taifa Stars anayejulikana kwa jina la Shetani la Yanga. Shetani la Yanga anasema kilichofanyika kwenye uwanja wa Taifa, ambapo timu ya taifa ya Taifa Stars ya Tanzania kuweza kutoka suluhu na timu ya Ethiopia ni kitendo ambacho ni cha uhujumu uchumi, kwa kudai kwamba wachezaji wengi wa klabu wa timu ya taifa wameweza kucheza chini ya viwango wakiwa wanahofia kuumia wasije wakakosa nafasi kwenye klabu zao, huku akidai kwamba mchezaji kama Feisal inatakiwa achape viboko vingi sana kwa kuwa ni mchezaji ambaye amecheza chini ya kiwango. Hii imetokea baada ya wachezaji wa timu ya Taifa Stars kuweza kucheza na timu ya Ethiopia na baadaye kutoka sare sare ya bila hata kufungana, yani inaitwa sare tasa bila kufungana, ambapo Shetani la Yanga anasema hivi kwamba wale wachezaji wote wanastahili viboko, ila mtu anastahili viboko huu ni Feisal, kwa sababu Feisal sio kiwango chake ambacho amekionyesha kwenye mchezo huo, kwa kuwa wachezaji wote ambao wanacheza wamecheza chini ya viwango, na akidai kwamba wachezaji wa timu ya taifa wanacheza chini ya viwango kwa kuwa wanahofia kuwa watakosa namba kwenye timu zake, akitolea mfano kama Mzize. Mzize naye amecheza chini ya kiwango, hivyo anashauri kwamba serikali iweze kuwachukua wachezaji wachape viboko, wote wanastahili viboko. Ni maneno ya Shetani la Yanga ambaye ameweza kuvurugwa zaidi kutokana na timu hiyo kuweza kuwakosesha raha mashabiki wengi, huku mashabiki wengi wakidai kwamba kama ndio timu yenyewe hauwezi kuingia uwanjani kwa kuwa ni timu ambayo hairidhishi, wachezaji wanacheza chini ya viwango tofauti na wanavyojipambania timu zao zinazoshiriki ligi tofauti tofauti. Kumbuka kwamba timu ya taifa haifanyi vizuri kutokana na wachezaji wengi kuhofia kwamba endapo atajituma sana anaweza kaumia, na akiumia atakosa nafasi kwenye klabu yake ambapo atakaa benchi kwa muda fulani, lakini kwa mujibu wa.